Yes, ahlani wa sahlani wa marahaba, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeweza kujitokeza siku hii ya leo kutokea sehemu mbalimbali kupitia Masheshe TV na kuhakikishia kuwa utaweza kuyafahamu mengi zaidi ambayo yameweza kujitokeza leo hii kupitia huko mitandaoni, na sisi tunazisogeza popote pale ulipo ili kusudi uweze kuyafahamu haya. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Masheshe TV is a brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Yes, leo hii kulikuwa na press, yani Umoja Press ambayo iliandaliwa na uongozi wa Simba Sport Clubs ukiwa umewakusanya mashabiki mbalimbali wa Simba, yes, kwa ajili ya kuja kuzungumza na mashabiki wenzao kuelekea mechi ya siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 11, mechi ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ambapo wanakwenda kukutana na ASEC Mimosas na itachezwa pale uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, mashabiki wengi wamekutanishwa kwa ajili ya kuweza kupeana hamasa wao kwa wao ili kusudi kwenda wavaa ASEC Mimosas. Mashabiki mbalimbali wameweza kuzungumza kama Pasi Milioni Moja, shabiki wa Simba Kisugu, lakini Aggy Mrs Simba. Yes, na Pasi Milioni Moja amesema nimefarijika kuelekea katika mechi ya Jumamosi. Ni mechi ngumu, lakini nimepata nafasi ya kuona wachezaji namna wamejiandaa. Wanasimba sisi ni timu kubwa Afrika na ukubwa wetu utaonekana siku hiyo. Huyo ni Pasi Milioni. Lakini anasema ubora wa mashabiki haukuja kwa bahati mbaya, bali ulifanyiwa kazi. Ili uwe shabiki bora ni kuisupport timu yako pindi inapocheza, iwe ndani ya daa, nje ya daa au nje ya nchi. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Huyo ni shabiki wa Simba anafahamika kama Kisugu. Lakini Aggy Simba anasema shabiki hawezi kuisusia timu yake, matatizo yanatokea hata kwenye maisha. Tunaganga yajayo, na tarehe 25 tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na tunataka kufika mbali zaidi ya robo. Timu pekee yake haiwezi bila mashabiki. Huyo ni Aggy Simba akimwaga cheche. Anasema mshabiki wa Simba siku zote tumekuwa tunasupport timu yetu. Naamini tarehe 25 tutakwenda uwanjani tununue tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, bali kwa kwenda uwanjani. Ili timu iwe bora lazima uwe na wachezaji bora, benchi bora, viongozi bora na mashabiki bora. Tukiwa kama mashabiki tumeishangilia timu vizuri kwenye African Football League hadi kushinda tuzo. Hili ni deni kwetu. Twendeni uwanjani kushangilia timu yetu. Huyu ni GB24. Anasema ASEC wanajua nini kilitokea mara mwisho walipokuja na sasa hawatatoka salama. Simba tumerudi mpya, kama hawaamini waje uwanjani. Lupaso hatoki mtu, tunachohitaji ni alama tatu. Mechi itaanza mapema saa 10 kamili jioni. Huyo ni shabiki wa Simba anafahamika kama Justin. Yes, ni mashabiki wa Simba akijaribu kutoa hamasa kwa mashabiki wengine kusudi kujitokeza uwanjani. Kwenye comment huyo anasema mashabiki wa Simba lazima tuwe na msimamo, hakuna kwenda uwanjani ili iwe meseji kwa viongozi na wachezaji wetu. Yes, huyu yeye ameshaanza kutengeneza mgomo. Anasema washapewa 50-50 zao hapo, kila mmoja wanaongea ujinga tu, kusifia kila kitu. Nini kimebadilika tangu tuwe na mfululizo wa matokeo mabovu? Tumefukuza kocha tu, wakosaji haswa bado wapo mpaka leo. Kocha hajatangazwa, yani bado mnataka kufaidika na 2000 zetu wakati nyie hamtaki kuwajibika kutimiza majukumu yenu. Anasema mashabiki wenzangu, hakikisheni hatuendi uwanjani, hawa viongozi wanatuletea siasa. Anasema nyie acheni siasa za mpira, tengenezeni timu ya ushindani, mashabiki watakuja wenyewe, acheni siasa za mpira. Anasema upuuzi kama huu ndio unazidi kuifanya Simba irudi nyuma kila siku. Timu madhaifu yako wazi, watu wameanza kupaza sauti zao, wanatokea wajinga wachache ambao wanajua jinsi wanavyonufaika na timu, wanajaribu kuzizima sauti za wanasimba. Uongozi uliopo ni jipu kubwa sana, bila huo kwanza kuondoka haitosaidia kitu. Mashabiki hatukuwahi kuiacha nyuma timu yetu, ila timu na viongozi waliamua kwa makusudi kutufanya wajinga. Anasema hii yote ni propaganda. Simba ni kubwa kuliko hata hao mashabiki wachache, na mnachopaswa kutambua, wote tunawafuatilia timu na tumeona masuala haya mnayoyafanya Sisi yamepitwa na wakati. Hebu hizi kazi za benchi la ufundi na wachezaji, kesho tukifungwa hawa hawa tunawaona ndio wa kwanza kuzungumza. Safari hii wajiandae cha kutujibu, kwa kuwa tunaona hamna chochote. Asilimia kubwa ya niliyoyaona kwenye hii press ni wale wale wanunuliwaji kwa jina jepesi machawa. Hawa mpaka tiketi za kuingia uwanjani hupewa. Sisi ambao hatuna maslahi binafsi tunasema hivi, hatuji uwanjani. Anasema we are going to try again. May our living gods be with our team so as to get a reasonable win. Kama unaitakia heri Simba yetu, comment nguvu moja na raki za kutosha. Anasema inahitaji nguvu ya ziada kushawishi mashabiki kwenda uwanjani. Anasema kuna huyu Mjapani wa mwisho anajua kila kitu kwenye mpira. Anasema hivi press ni nini na iko wapi au ndio nini? Sisi Simba bado hatujasema, ila kwa sababu ninaipenda ache niue. Anasema jamani, tuache siasa, mpira hauhitaji siasa kama hizi. Kuwa bora siku zote sio kwa maneno kama hivi. Siri ni moja tu, ni performance ya timu. Timu ikicheza vizuri haina haja ya kuaminisha watu kuwa Simba ni bora. Wenyewe watakiri kwa mdomo kuwa Simba ni bora. Mashabiki tunajitahidi kuja uwanjani, lakini timu inatuangusha. Hivi leo hii mimi napata wapi nguvu ya kutamba hata kumwambia shabiki yote wa timu pinzani kuwa Simba bora ikiwa tunacheza mpira mbovu? Timu haina hata mvuto wa kuiangalia, inapata matokeo kwa kuungaunga, mnapigwa tano na mtani. Final hapo nimalizie, hizi nguvu mnazotumia kuaminisha watu kuwa Simba ni bora, zamisheni kusuka kikosi kizuri imara chenye ushindani, muone kama hatutokuja uwanjani wenyewe. I love Simba, nguvu moja. Okay, sawa. Anasema wote waliokaa hapo ni chawa Azimio letu, viongozi wajiuzuru, timu imewashinda, tunahitaji mipango endelevu na sio zimamoto na danganya toto. Mangungu, Salim try again out, sijui Asha Baraka out, bring back our Babla. Anasema da, nakosa cha kucomment. Anasema Aseki ni nani asife kudadeki, tunawaua mchana kweupe. Anasema mnaacha kutangaza kocha, mnatuletea watu wenye vichwa kama marungu. Anasema kweli mmewazoa machawa kama wote. Anasema ipo siku Simba itakuja kuniua. Anasema ipo siku sajilini jamani, mabosi acheni uswahili. Anasema kama bado uko single na unatamani upate mchumba sahihi wa maisha. Okay, sawa. Anasema wacha watakuja hawa hawa, maana sasa mmekuwa timu ya siasa. Ya comment ni nyingi sana. Anasema Ahmed Ali aache udwanza, tutangazia kwamba kocha atakuja muda wote ili akae na wachezaji awasome na kuandaa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 25. Leo zimebaki siku 4 tu kabla ya mchezo. Anasema bila kocha hamjatuambia kitu, nendeni nyinyi na viongozi wenu, ngoja tumsubiri kwanza, tumechoka kudanganywa jamani. Anasema mtaenda wenyewe, tumechoka na siasa zenu sasa. Huyu anasema nendeni nyie, sisi bila kutambulisha kocha mpya na kocha wa viungo hatuendi uwanjani. Okay, comment ni nyingi sana. Anasema kocha Matola wakati yeye ndo mnafiki mkubwa, hivi kweli unaweza kumfananisha Matola na Mgunda? Ndio ujue fitina za mpira zipo. Yes, hizo ni comment bana, watu wameshusha comment za kutosha. Yes, pia wewe unaweza kutuachia comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Asante. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.